Pamoja na wote mliohudhuria katika shughuli hii adhimu, ikiwa tumekamilisha kwa upande wa kusoma Qur'ani, yani musabaka, wakati huu kwa kuwapa nafasi majaji ili kuweza kutayarisha matokeo ya mashindano haya. Sasa hivi tutamkaribisha mwalimu kwa ajili ya harambee, kwa ajili ya kuchangia harakati hizi tukufu. Inshallah mwalimu, tafadhali.
Inanyesha, watu wakatoka pale katika ukumbi wote wakaondoka. Yule kijana yeye akabakia pale pale na mvua inanyesha. Anasema mbele ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii mvua si chochote, mimi nabaki hapa. Akabakia. Kama ile jambo Sheikh Kishki likawa linamsumbua sana katika akili, ilibidi kwamba akaeka nadhiri kwamba lazima yule kijana amtafute na akimpata ambusu kwenye paji lake la uso, halafu ampe zawadi. Alhamdulillah, lilifanyika jana, nakumbuka ile swali. Alipatikana yule kijana, akaenda kwa Sheikh Kishki, Sheikh Kishki akaondosha nadhiri yake, akaenda akambusu bapa la uso na baadaye akaondoka na bodaboda. Takbir. Kwamba yule kijana anasema mimi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yananiumiza zaidi na wanapenda sana, kwa hiyo mvua haikunishughulisha kitu. Sasa wewe panasoma maneno ya Allah unasinzia sinzia, kaifa ya anti, vipi? Ha? Usisinzie, yasikilize maneno, ikiwezekana utoke machozi. Waislamu, nimeambiwa nitumie dakika 15, mie sitaki zifike 15, hapo inawezekana nishakula moja. Nataka nitumie dakika chache sana. Kwanza nakushukuruni sana kwa mahudhurio yenu. Allah akubarikini, Allah akukubalieni funga zenu, Allah akujalieni visimamo vyenu vyenye makubuli. Kwa pupa yenu ambayo kwamba unaifanya kila mnaposikia harakati hii ya tahfidhi al-Quran ya kina mama, mkaweza kufanya hivi. Mwaka jana hamkufikiria wingi huu, kidogo alikuwa ni wachache, lakini mwaka huu mashallah, jipongezeni. Jipongezeni mashallah. Na kila mara mnatakiwa muzidishe juhudi. Mama zanguni, juhudi yenu inaendelea na inaonekana mbali sana. Wala msifikirie kwamba inaonekana ndani ya Nungwi tu labda, bali inaonekana mbali duniani, bali inaonekana mpaka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila panapo juhudi huhitajika paongezwe nini? Paongezwe juhudi. Mama zanguni, harakati hii mnavyoiona ilivyojiseti hapa mbele nzuri, alhamdulillah, ni sababu yenu nyinyi kina mama, si sababu ya Mwalimu Wadi wala Mwalimu Juma, ni nyinyi mlivyoonyesha ari kubwa kabisa katika kulisimamia jambo hili la kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ndani ya kaskazi huko isipokuwa nimepata ripoti jana kwamba pale Tazari ndio panatarajiwa kufanyikana mashindano ya wanaume watu wazima, na mimi nikapata mwaliko kwamba nihudhurie katika mashindano haya na niwe mshiriki wa mashindano juzu 4, na natarajia nitashiriki inshallah, manake naweza inshallah. Na hii ni nani nzuri kabisa, ni hatua nzuri sana. Kwa nini wanawake waendelee kuhifadhi Qur'ani lakini wanaume washindwe kuhifadhi Qur'ani? Wakati wanaume ndio ambao kwamba wawe mbele kabisa kuijua Qur'an, kwa sababu ndio maimamu. Leo kila msikiti unaenda unakuta kwamba panaswalishwa tarawehe, maimamu wamekamata nini? Hakuna imamu ambaye kwamba kahifadhi anasoma bila masahafu, wachache sana. Limadha? Kwa nini? Ma hafadhna al-Qur'an al-Karim, hatujahifadhi Qur'an tukufu. Kwa hiyo mimi naona uchungu sana, na inshallah nitahifadhi, ingawa kidogo wakati umeenda, umri ushaanza kuenda, lakini ukitiania Allah anakujalia. Lengo na madhumuni ya kusimama hapa ni kuhakikisha kwamba tunaiboresha jumuiya yetu hii ya kina mama ya kuhifadhi Qur'an kwa makusudi. Mnajua mimi nikisimamishwa mbele yenu siku kama leo huwa na jambo makusudi nililosimamishiwa. Au kuna watu hawajui? Kina mama hamjui mmesimamishwa kwa sababu gani? Mnajua eh? Anza kuangalia kibindo chako umeleta nini.
Mimi ninachotaka kila mwanamke mmoja hapa mbele leo nipokee milioni 10. Maana fedha mnazo, simtaji nani. Kuna mama kwa sababu ya kuhitaji thawabu na kuhitaji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, simtaji nani. Juzi amenikabidhi mkufu wa dhahabu ili niuze baadaye ufanyie mambo ya khairati haya. Mkufu wa dhahabu, simtaji nani, Allah anamjua. Kajitolea mkufu ameuweka ndani, asema mimi kwani wa nini? Pepo yangu mimi na mkufu bora nini? Akasema pepo ni bora, akautoa mkufu wa dhahabu. Mamangu wewe unayo mitatu sio mingapi, umeweka tu ndani unakwenda ukiangalia hivi. Ukifa na mwachia nani? Nani avae? Watoto wako waje wagombane baadaye. Sasa hapa kila mmoja anyanyuke, tuzipate noti. Tunatarajia kujenga jengo zuri, ukumbi mzuri ambao ni wa kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Sheikh Hamisi, unaoyapata mzungumzie Sheikh. Tunafahamiana? Tunatarajia kujenga huo ukumbi, na ukumbi huo hakuna watakaojenga isipokuwa utajengwa ni akina nani? Akina nani ndio wataujenga huo ukumbi, na iwe ni yani ni funzo au iwe ni ibra kwa watu wengine ambao kwamba wako mbali ya Nungwi. Nungwi inasifiwa kwa maasi, Nungwi inaambiwa ni watu imetawala, Nungwi si usagaji umetawala, lakini hawajaja wakaona harakati za kina mama za Uislamu zinavyoenda. Wangalisema kama inavyosema Nungwi tofauti. Kweli hayo mambo yapo, lakini Nungwi mnaiangalia kwa jicho la mbali. Nungwi kuna wasomi, Nungwi kuna watu waliohifadhi Qur'ani, Nungwi kuna walimu wazuri, Nungwi kuna taasisi nzuri za kidini, na tunataka kuboresha zaidi kupitia nyie nani? Nyie nani? Anza kunyanyuka uje hapa kwa ajili ya kwamba tuzipate angalau kule 10 litaja naingia napunguza sasa hivi, nataka milioni 1. Katika hizo milioni 1 naazamie milioni 1, mimi naazamie yangu hii. Fadhal, yalla, kum lillah, nyanyuka kwa ajili ya Allah, kum lillah, kulla wahida, kila mmoja, yalla, taal taal. Rabbi zako ya Allah. Ya Rabbi tukubalie ibada zetu, ya Rabbi tukubalie maombi yetu, tukubalie dua zetu kwa uwezo wako utukufu wako. Ya Rabbi tujalie miongoni mwa wale waliohifadhi kitabu kitukufu Qur'an. Ya Rabbi tujalie miongoni mwa wale ahlul Qur'an. Waj'alna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika anna birahmatika warahmin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
ما توقفش عليا بس.
Yafuatayo
Diwani mkamatie huo.
Yafuatayo ni matokeo. Tukianza na upande wa juzuu moja au pote la juzuu moja, mwanafunzi walikuwa 11. Mwanafunzi wa kwanza Mwanakondo Ali kutokea madrasa Mafatihul Huda ambaye amekatwa, alipokatwa alama 86, alipopata 14, alipokea nafasi ya kwanza.
Jaribu kuangalia kule.
Washiriki watatu. Mwamboga Mwana Hamisi Makame, Fatuma Matano, Natum Makame, Miza Juma, Mkasi Sulema, Tunu Hamisi, Mboga Juma. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Washamaliza. Tunaenda upande wa Hadia, amepata 91, ametokea nafasi ya kwanza. Takbir! Mwanafunzi wa pili Aisha Omar kutoka madrasa Ulumuddin amepata 86, ametokea nafasi ya pili. Takbir! Mwanafunzi wa tatu Miza Haji kutokea madrasa amepata 80, ametokea nafasi ya tatu. Takbir! Allahu Akbar. Upande wa washiriki Dawa Musa, Maisha Chai, Amina Ramadhan, Tumu Haji, Subira Musa. Takbir! Allahu Akbar.
Hawa wanakuja shiriki.
Washiriki.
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 Hapa. Watu nyingine
Tunaenda upande wa juzuu tatu. Wanafunzi walikuwa saba. Mwanafunzi ambaye kaibuka nafasi ya mwanzo Mwanaidi Hussein Ali kutoka madrasa Tariqat amepata 93, ametokea nafasi ya kwanza. Takbir! Allahu Akbar. Mwanafunzi wa pili Dawa Tembo Istiqama amepata 89, ametokea nafasi ya pili. Takbir! Allahu Akbar. Mwanafunzi wa tatu Fatma Makame ametokea madrasa Istiqama amepata 88, nafasi ya tatu. Takbir! Allahu Akbar. Washiriki wa juzuu tatu Halima Kheri, Mwajuma Juma, Mtume Matano, Akama Hamisi. Washiriki wa juzuu tatu Halima Kheri, Mwajuma Juma, Mtuma Matano, Akama Hamisi.
Haya, nyingine.
Tukiendea upande wa juzuu nne, washiriki walikuwa ni watatu, ambaye kwa nafasi ya mwanzo Hafsa Ali kutoka Ummahati amepata 84, ametokea nafasi ya kwanza. Takbir! Allahu Akbar. Mwanafunzi wa pili Sharifa Muhammad kutoka Sereta amepata 83, mshindi wa pili. Takbir! Mwanafunzi wa tatu Raya Muhammad kutoka madrasa Sereta amepata 80, mshindi wa tatu. Takbir! Allahu Akbar. Kwa upande wa juzuu tano, Nachia Omar mshindi wa mwanzo Sereta amepata 89, amepata nafasi ya kwanza. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa pili Khadija Juma kutoka madrasa Muhammadia amepata 85, mshindi wa pili. Takbir! Mshindi wa tatu Sijaamini Suleiman kutoka Sereta amepata 79, mshindi wa tatu. Takbir! Allahu Akbar. Wafuatao ni washiriki Mwanaisha Nyange, Riziki Hussein.
Mwanaisha Nyange.
Tukiendelea kwa upande wa juzuu 7, ilikuwa na washiriki watano ambaye katika nafasi ya mwanzo Kidu Uzi kutoka Ummahati amepata 96, mtu wa mwanzo. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa pili Rauhia Juma Madrasa Rahma amepata 92, mshindi wa pili. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa tatu Fatma Makame Arrahma amepata 80.
Ehe.
Amepata 88, nafasi ya tatu. Takbir! Allahu Akbar. Kombo Haji Khadija Haji. Takbir! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Upande wa juzuu 10 washiriki walikuwa ni wanne, ambaye katika nafasi ya mwanzo Swalha Ali Seyota amepata 96, mshindi wa kwanza. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa pili Zulfa Ali kutoka Almadrasa Rahma amepata 95, mshindi wa pili. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa tatu Husna Usi Ummahati amepata 86, mshindi wa tatu. Takbir! Allahu Akbar. Mshiriki wa juzuu hiyo Nusra Yusuf. Takbir! Allahu Akbar. Tukiendelea na upande wa juzuu 15 ambayo imekusanya watu watatu. Mshindi wa mwanzo Subira Ali kutoka Madrasa Mustaqima amepata 99, mshindi wa mwanzo. Takbir! Mshindi wa pili Zakia Mustafa kutoka Ummahati amepata 92, mshindi wa pili. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Mshindi wa tatu Aisha Haji 15, Aisha Haji Madrasa Muhammadia amepata 74, mshindi wa tatu. Takbir! Allahu Akbar. Kwa kumalizia upande wa mwisho ambao juzuu 30 ulikuwa na washiriki wanne. Mshindi wa mwanzo Rahma Mtumwa Seyota amepata 96, mshindi wa mwanzo.
Hizi juzuu 15 hakuna mshiriki.
Hamuna. Mshindi wa pili Kausar Omar kutoka Seyota amepata 92, mshindi wa pili. Takbir! Allahu Akbar. Mshindi wa tatu Miza Abdallah kutoka Seyota amepata 88, mshindi wa tatu. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Mshiriki ambaye kwa juzuu ni wa mwisho Asha Abdallah kutoka Seyota. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ماشي.
Yashamaliza.
والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، ونشكر الله رب على ما في أنتم وصلتم إليه، ونشهد الله ونسأل الله أن يجمع القرآن في صدوركم جميعا وفي قلوبكم. وإن كلمة القرآن ذكرت في القرآن الكريم مرات عديدة، قرآنا وقرآن وقرآن، فنسأل الله أن يحفظ القرآن في قلوبكم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kwa kuja kwenu hapa kwa ajili ya Qur'an tukufu na kuhifadhi vizuri, Na wazee kwamba kwenda mara nyingi katika kitabu cha Allah kwa majina hayo kwa inataja Qur'an. Kwa hiyo nashukuru sana kuhudhuria kwenu na asema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante ya Sheikh Ali.